Suratu Takathur, hii ni Suratu Takathur Makia ambayo imeshuka Maka, 8 ayati na aya 8. Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhaakumut takathur, kumewashughulisha nyinyi wanadamu kujifakharisha kwa wingi wa mali na watoto. Hatta zurtumul maqabir, mpaka nyinyi mmekwenda kuingia makaburi. Kalla, komeni, saufa taalamuna, mtakuja jua. Thumma kalla, kisha komeni, saufa taalamuna, mtakuja jua nyinyi. Kalla, komeni, lau taalamuna ilma alyaqini, lau ingelikuwa mwajua nyinyi kujua kwa uhakika kabisa, msingelijishughulisha kwa mali na watoto mkaacha kumwabudu Mungu. Kwa hiyo la taraunna aljahim, mtakwenda kuuona kwa lazima nyinyi moto. Thumma la taraunnaha aina alyaqin, kisha mtakwenda kuuona moto kuuona kwa yaqini hasa. Thumma, kisha la tusalunna yawmaidhin, mtakuja ulizwa siku hiyo anin naimi, neema zote. Basi alhakumut takathur, maanake imewashughulisha nyinyi kujifaharisha kwa wingi wa mali. Husema mwanadamu mali mali bwana, mali yangu bwana, mali yangu bwana, pesa zangu hizi bwana, pata kwa ufundi wangu. Wahalaka min malika illa ma akalta faafnaita, asema je bwana, mali yako wewe si ile ambayo kwamba ulioila ukaimaliza, au labista faablaita, au ambayo umeivaa ukaichakaza, au tasaddaqta faamlaita, au ukaitoa sadaka ukaimaliza. Rawa Muslim, amepokea Imam Muslim, taeleza hapa. Ana Abi Huraira radhiallahu anhu qala qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam yaqulu al-abdu mali mali, mwanadamu asema mara nyingi kwamba bwana mali yangu bwana, mali yangu, akaunti yangu sasa na milioni ngapi kule benki, katika benki gani, sina nini, nyewe una fahari. Wa inna lahu min malihi thalathu tu bwana, asema mwanadamu katika mali yake ana aina tatu tu za mali basi, lakini sio yote kwa ni mali yake. Haya, kazihesabu mali. Mtume huyo atueleza, asema ma akala fa afna, mali yake ya kwanza ni ile ambayo ameila akaimaliza. Kaa asubuhi mwenyewe anakula vizuri, mchana anakula vizuri, jioni anakula vizuri, hii ni yake asema. Au labisa fa abla, au aliyoivaa akaichakaza, nunua nguo zake mwenyewe nzuri nzuri za kupendeza akavaa, basi hii ni ya kwake. Au tasaddaqa fa amla, au ambayo ameitoa sadaka akaimalizia kwenye sehemu ya sadaka katika mali yake ile. Wama siwa dhalika fadhahibun wa tarikuhu linnasi, bwana asema sio kwa hiyo mali hiyo bwana itaondoka na ataiachia watu tu, kwa hiyo sio yake. Mali yako manake ni ile ambayo kwamba wewe mwenyewe umehakikisha kuitumia. Ama ile bwana akaunti yangu iko ngapi uko benki ile, asema ile sio yako ile, dhahibun wa tarikuhu tu, itaondoka na utakuja iacha. Una akaunti ngapi uko benki? Ndio. Sasa leo ukaanguka tu, sasa basi, sasa watu tena wanaanza kupanga wao mipango yao. Wewe imekushinda, kumbe hukuweza kula vizuri. Wengine mtu anashindwa hata kula vizuri, kutafuta mahali pa kulala vizuri pamshinda, maana yake arundikiza niwe na mali. Kuvaa vizuri pia ashindwa, asema naeka, maana yake niwe na mali. Sasa siku ngapi ameanguka tayari, ameshakufa, mahali watu wanaipiga bajeti zao tena. Sasa sema ile si yako ile. Kama katika hadithi nyingine anasema maluka ma qaddamta, mali yako ni ile uliyotanguliza mwenyewe kuifanya. Ama hii ya akaunti hizi za benki hizi ni mali warithika, ni mali ya mrithi wako hii, usihesabu wewe. Sasa unakuta watu wengi kidogo hapa tunapotosha, kwa sababu mtu anaona mali yake ni ile ambayo kwamba ameiweka benki. Ile si yako ile, ya kwako ni ile ambayo waifanyia mwenyewe sasa, kama alivyoeleza Mtume hapo wazi wazi. Ama ule uimalize, au uvae utumie katika mavazi, au itoe sadaka. Maana kutoa sadaka ndio imekulipia thawabu, umejengea thawabu hapo, umeshaziweka. Lakini sio kwa hivyo basi hiyo mali hiyo asema ni ya watu hiyo. Bali ujinga wa mwisho kabisa ni kila kuweka mali nyingi zikabaki, kwa sababu kile ikibaki nyingi umeweka urithi wa watu mwingi ambao pengine minkari itakayokuja fanywa huijui wewe, na si imetokana sababu ni ya wewe, wakati wewe imekushinda kuweza kufanyia amali zako wewe mwenyewe. Kuna misikiti ya kutaka kujengwa, madarasa za kutaka kufanywa, waelezwa, waambiwa hivi na hivi, wasema wana mali yangu bwana, na bilioni 7 sasa. Ndio, lakini sasa wewe ukaja ukaondoka, hakuna atakaye kuja kujali tena hayo, na itakuwa hukupata chochote, hukufanya lolote. Watu wenyewe wanajivurugia wanavyotaka huko.
Hadithi ambayo imepokewa na Anas anna nabiy sallallahu alaihi wasallam qala yahramu ibn adam wa yabqa mahu ithnani, asema mwanadamu achakaa bana, azeeka siku zote, lakini imebaki vitu viwili kwake yeye, alhirsu, pupa, wal amalu, na kuona bado. Sasa hii lazima kujitahidi sana kuiondoa hii bado hii, maanake mwanadamu asema kila anavyokuwa, lakini vitu viwili bado aenda navyo tu, pupa ya mambo, pupa, kila jambo ataka haraka mara moja, hii asema haimuondoki. Na amal ile ni kuona wewe umemzika kijana wa miaka 10, wewe una miaka 50, lakini yule wa miaka 50 ajipa moyo kwamba mimi bado kidogo. Sasa huyo wa miaka 10 lakini au miaka 5 au pengine mwezi mmoja, mbona kaondoka? Sasa hii bado hii ni lazima kujaribu kuipunguza. Tumepewa hiyo amali, tumepewa kwa kweli, na ndio inatusaidia tukaweza kula tukaishi. Maana kama si hivyo, kama ilikuwa sikupewa ile bado mtu, maana kwa sababu wamzika mwanao, kwa nini wewe una matumaini kwamba wewe bado wewe waishi vipi? Lakini tumejaliwa hivyo ndio tunaweza kuweza kuishi. Lakini sasa inatakiwa wanasema kasrul amal, tuipunguze ile amal. Hapana, sio bado, inawezekana kesho bana mimi pia. Kwa hiyo ujitayarishe sasa. Inawezekana mimi labda ni kesho kutwa tu na mimi ujitayarishe. Kwa hiyo sasa mali zile kila mara tuangalie jinsi ya kuzitumia, tusione bado, maanake hakuna cha hii bado. Siku ngapi tu utakuwa umeondoka wala huna taarifa, wakati hukuitumilia chochote mali yao. Sasa Mungu alipoendelea akasema kalla saufa taalamun, maana akasema imeshughulisha nyinyi hiyo kujifaharisha kwa mali na watoto mpaka mmeingia makaburini, mpaka wafika mtu ingia kaburini, hamadi do nishafika kumbe na akhera, wasikia waambiwa marabuka wa maimamu, do kumbe sikufanya lolote, ndio wakumbuka sasa. Sasa asema Mungu kalla saufa taalamuna, waambie komeni, mtakuja jua kesha, mtakuja jua hasa kesha, mtakuja jua kujua kwa yakini hasa, mtakuja jua kujua kwa hakika hasa. Kama anavyofasiri asema lau alimtum haqqa alilmi lama alhaakum takathuru an talabi dari alakhirah, lao ingekuwa mwajua nyinyi hasa kujua kwa kweli hasa nyinyi, basi isingewashughulisha nyinyi kujifakharisha kwa mali mkaacha kuitafuta akhira. Hata sirtum ila almaqabiri, mpaka mkafika makaburini, mngelijishughulisha na akhira. An Abi Huraira radhiallahu anhu, hadithi ambayo imepokewa na Imam Tirmidhi yasema qala an-nabiy sallallahu alaihi wasallam inna awwala ma yusalu anhu al-abdu min an-naimi an yuqala lahu, hakika jambo la kwanza ambalo ataulizwa mja katika neema, maanake Mungu asema hapa mwisho asema thumma latusalunna yauma idhin anin naim, kisha mtaulizwa nyinyi wanadamu siku hiyo neema zote, neema, kila neema uliopewa utakwenda kuulizwa, si nilikupa neema fulani wewe si. Basi ya kwanza katika hizo neema ambazo mwanadamu ataulizwa kwamba alipewa kisha akazifanyaje, asema yuqala lahu, ni kuulizwa mtu aambiwa alam nusiha laka badanaka, hatukukufanya kizima kiwiliwili chako, kwa nini hukuswali? Kwa nini hukufunga? Kwa nini hukutoa zaka? Kwa nini hukufanya hivi? Kwani wewe mwili wako silikuwa ni mzima? Wanuruaka minal ma'il barid, na wanuridaka minal ma'il barid, na tukawa tumekunywisha katika maji ya baridi, wewe ukawa unakunywa maji yetu safi, upata kiu unapata maji baridi. Sasa kwa nini hukufanya kadhaa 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 kadhaa? Utakuta mwanadamu hana jibu katika hizo neema. Sio kama labda nasema neema nyingi, lakini katika ya kwanza ya neema kwanza ni sihatul badan, kama anavyosema kwamba neematani maghabunun fima kathiru minan nas, neema mbili wamepunjwa watu wengi hawanazo, ni neema ya ni siha, uzima. Uzima ni neema moja kubwa sana ambayo kwamba watu wanaona kama maana kile utakalokuwa wewe hata starehe gani mtu, lakini sasa kama umgonjwa umelazwa hospitali una starehe gani utakayoifanya? Lakini mtu Mungu alikuweka miaka kadhaa, kama ni kumwa kwa kawaida kawaida, lakini uko mzima wewe, ni neema ile neema. Sasa je, ulishukuru namna gani? An Ibn Mas'ud marfu'an al-amnu was-siha, asema ile neema ambazo kwamba zitaulizwa kwamba neema gani hizi, ni amani na uzima. Amani pia kwamba tukaweka katika hali ya amani, tukamko katika hali ya amani nyinyi. Hata maswahaba asema alimwambia ya Rasulullah, ayu naimin nahnu bana fihi, Mungu auliza kwamba tutakwenda ulizwa neema nyingi, kwani tuna neema gani sisi? Wa innama nakulu min asnafi butunina khubza shairi, sisi twala katika namna vyakula, si mikate tu ya ngano tu na nini hii.
Basi fauha ilaihi ila nabii sallallahu alaihi wasallam, Mungu akapeleka wahi kwa mtume wake, waambie, qul lahum, waambie hao maswahaba zako neema nyingi tumewapa. Sasa wakati wa maswahaba wajua tena hakuna vitu vingi sini, lakini akahesabia tu, alaisa tahtadhuna niala, hamkuwa nyinyi mwatengeneza viatu na kuvaa viatu, watashrabuna almaa albarida, na mnakunywa maji ya baridi, fahadha minan naim. Sasa kwa mfano siku hizi angewaambia tumewaletea magari bwana, mkawa mwapanda, mkawa mwangalia ma TV, mkawa mwawasiliana mtu aliye hapa na Marekani. Kwa kama ingelikuwa ni sasa mfano ya neema ambazo zingehesabiwa, hizi zote ni neema hizi ambazo zote ni za Mungu hizi. Sasa tungehesabiwa neema nyingi sana sisi wanadamu, tukawekea madege ya kupanda, mtu atakuwa na masafa ya mwezi mzima aenda kwa siku moja tu, ni katika neema. Sasa mlimshukuru vipi neema hiyo, kumshukuru Mungu? Basi ikahesabiwa katika neema pia dhilalul masakin, kwamba mko katika vivuli vya makazi mwakaa mahali kama hivi hapa tupata baridi, usikia baridi, ni katika neema. Yeye ingelikuwa ni jua tu moja kwa moja la mchana ule, hapana mahali pa kujifunika, ingekuwaje? Ladhati naumi pia likahesabiwa kama vile utamu wa usingizi. Waonaje mtu umechoka ukarudi huko. Sasa kama wafika kitandani pale hulali mpaka asubuhi tena. Je, asubuhi waweza kuamka kwenda kufanya shughuli tena? Ile kwamba ulale, kwani usingizi ni nini? Ni kitu gani chatoka wapi? Yawaje mpaka mtu alale? Sasa ni neema ile, neema Mungu ndiye atupa ule usingizi, ukalala ukaamka ujiona tena uko freshi, waanza tena kazi tena. Sasa kama ingekuwa twaukosa, je ule usingizi? Ni neema, sema. Kwa hiyo neema hizi ambazo wamezungumza, thumma la tusaluna yawmaidhin anin naim, mtaulizwa nyinyi neema nyingi, ni neema za mili, za hali, za kama hivyo usingizi, kupewa masikio na macho mtu anaona na hivi. Na asema kwamba nyinyi mukasiruna fi shukriha, mwafanya jeuri katika kuzishukuru neema hizi. Aghalabu wengi wenu nyinyi hamzishukuru neema hizi, na kwa hiyo mtakwenda kuulizwa. Mtakwenda kuulizwa. Mpaka hapa ndio mwisho wa tafsiri hii. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.